Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta zimeendelea kurejea kwa upole kama kawaida, lakini baadhi ya wasafiri haswa wale wa kigeni wamelalama kuwa halmashauri ya viwanja vya ndege nchini KAA haijaweka mikakati kabambe hasa katika maeneo mbadala ya wao kusubiri usafiri wao wa ndege. Idadi kuu ya wasafiri walilazimika kusubiri nje ya eneo la kuhudumia wageni na safari za humu nchini lililobadilishwa kuhudumia wale ambao wanaelekea maeneo ya kigeni na kustahimili mvua kutokamana na msongamano mkubwa uliokuwepo huko ndani. Mwanahabari Mashirima Kapombe aliweza kuwapitia na sasa hii hapa taarifa yake.
Asubuhi na mapema katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, na wasafiri wanawasili wakiwa na matumaini ya kurejea makwao na wengine kwa biashara zao. Lakini baada ya saa kadhaa matumaini yalionekana kudidimia, huku ishara ya kusafiri ikiwa haipo.
We seriously inconvenienced. I think we had business plans, meetings and so on, which were scheduled, which we had to cancel.
We're planning on going home tonight, and that flight was canceled. And then we were supposed to go out tonight on a different flight. That was canceled. So now we're waiting for a 12:40 flight. So we've been here since like 9 o'clock.
Japo wanaelewa kuwa hali ilivyo sasa sio kama ilivyokuwa kabla ya moto, baadhi ya abiria wa kigeni wanasema huenda mikakati bora zaidi ingewekwa hasa katika maeneo ambayo wageni hungojea kuabiri ndege. Mvua pia iliharibu mambo zaidi.
I think it could have been done a little bit. I would have gotten like a big tent. I would have had some great signage. I think it would have been helpful to make people understand that there was a system in place.
Na huku ikiwa ni sikukuu ya Eid, waliotarajia kujumuika na familia zao walishindwa kutokana na kuchelewa kwa usafiri wa ndege.
Today's my Eid as well. We've missed the prayers and well, we're just waiting now, hopefully.
Lakini sio wasafiri tu wanaoathirika. Wafanyabiashara wa teksi na magari ya kutembeza watalii wamekadiria hasara kubwa tangu moto utokee Jumatano.
Kwa siku huanga tunatengeneza kama shilingi 10,000 kwa gari moja, lakini so far siku hizi imekuwa ni kama hakuna kitu.
Hata hivyo, katika kurasa ya halmashauri ya viwanja vya ndege nchini, abiria wa safari za kimataifa walihudumiwa hata katika mtandao na kupewa nambari za simu za usaidizi. Mashirima Kapombe, KTN Leo.